Muachane mambo ati ya Ruto must go nini, hizo vitu mviondoe kwenye akili zenyu. Aenda aenda aende wapi? Akishaenda mulete nani? Hapa damu itamwagika, nchi itatulia, magorofa zitachomwa. Wachaneni na president afanye kazi yake. Respect president. Kutusi president matusi mbaya mbaya muache. Kuita president majina mbaya hafai muache. Mkuwe na respect, tena ni kama mheshimu pia wazazi wenyu ati Gen Z full. Kwa sababu hawezi kuwa uko na upungufu wa akili utoke uingie barabarani hiyo nane nane, haujui unaandamana kwa nini. Wasijidanganye kwenda status. Sisi kama Gen Z tunasema tuko leaderless, lakini wale watoto wenye wameweka ma afro cinema, ma afro kwa kichwa, waache kudanganya wenzao. Kizungu mingi haisaidii.
Unamzungumzia Kasmuel? Hiyo inakuwaje watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, na hivi leo na hangout na kati ya wamba fulani ambao wameingia mitini mno. Hivi leo tumemtafuta ili tuweze kupiga story naye, lakini kikubwa naomba sana yeye mwenyewe aweze kujipa introduction ya kwake ili tuweze kuingia mjini. Mtoto wa mama Kizimkazi, inakuwaje?
Tushasema mwanangu, nyama mwingi, Mungu anasaidia, alhamdulillah. Yeah.
Shughuli ya maandamano ambayo vijana wamepanga tarehe 8 mwezi wa 8, wana Gen Z wameamua kwamba lunch wataikula kule kwenye Ikulu. Inakuwaje? Utakwenda kule maanake wewe pia ni Gen Z.
Unajua kitu ya kwanza for the Gen Z, kitu ambayo inabidi tuangalie, first thing, tunaandamana kwa ajili ya nini? Hiyo ni kitu ya kwanza. Hata wewe ukitoka hiyo siku nane nane ukienda street unaandamana kwa ajili ya nini? Unaona? Hiyo ni important thing. Kama ni wale watu ambao walipitishwa na president aliwaleta kwenye cabinet tena na watu hawataki, wangoje kwanza bunge ifanye nini? Ipitishe ndio so that tupate excuse ya kucome to the street. Unajua kama unanipata? But sasa ukiangalia vitu vyenye vina happen sasa, ukiangalia makandri mingi sasa hii ina vitu mingi zina happen. Na tukisema tuende status, tunaenda tunaandamana kwa nini? Unajua pale nyuma tulikuwa tunaandamana kwa sababu ya bill, reject the bill. Tukaandamana vizuri na ikatolewa. Sasa hii ya nane nane ni kwa ajili ya nini? Sijui kama unanipata. Kwa sababu hawezi kuwa uko na upungufu wa akili utoke uingie barabarani hiyo nane nane, haujui unaandamana kwa nini. Kama ni wale watu tulieni, bunge ipitishe. Wakiwapitisha, kwa sababu najua pia bunge naye haitaki wale watu, kwa sababu kama mataifa mengine imeingilia, wametumanishwa barua, wanasema hawa watu nao waondolewe kwenye government, alafu wamewaregeshea. Mswada umpelekwa kwa bunge, wangoje bunge jadili, waone kama hawa watu bunge, kama bunge ikiwaondoa hakutakuwa na maandamano. Saa hii tukiongelea kuna nchi ya Bangladesh.
Bangladesh.
Bangladesh hii nikikwambia kuna watu sasa wamepoteza maisha. Sijui kama umeona hicho kitu. Na sasa ni kitu ambacho ina trend.
Yo.
So imagine sasa hivi venye tuko na peaceful, watu wanatembea, wanafanya nini, wanafanya nini. Unajua kuna watu wenye wanakaa chini wanaingiza watu demonic, wanaingiza watu yani mashetani mbaya kuingia kwenye street kuharibu nchi yetu bro. Bangladesh sasa hii haulali. Unalala hivi risasi inapigwa twa, unaamka. Sasa hii kuna mama niliona video yake, mtoto wa miaka 3 amepigwa risasi, kichwa kimetoka. Unaona, hapo ndo Kenya tunataka tuelekee. Kwa sababu ya kitu kidogo. Si mtulie kwanza, cabinet ipitishe hii kitu. Ikishapitisha, kweli imepitisha, wale watu wako pale ndani ndio mjitokeze mje street, lakini wakiwatoa maisha endelee na amani. A lot of people watapoteza maisha. Wasijidanganye kwenda status. Sisi kama Gen Z tunasema tuko leaderless, lakini wale watoto wenye wameweka ma afro cinema, ma afro kwa kichwa, waache kudanganya wenzao. Kizungu mingi haisaidii.
Unamzungumzia Kasmuel?
Wasijidanganye kwenda status. Sisi kama Gen Z tunasema tuko leaderless, lakini wale watoto wenye wameweka ma afro cinema, ma afro kwa kichwa, waache kudanganya wenzao. Kizungu mingi haisaidii.
Unamzungumzia Kasmuel?
Kizungu mimi simjui ule dogo, kizungu mingi haisaidii. Tuangalie penye kandru yetu inaenda, kwa sababu nyinyi mnataka tutapoteza watu na wasijidanganye.
Lakini siku zote wanasema kwamba kupoteza watu ndio kama ndio kukomboa nchi na iwe hivyo.
Hakuna kukomboa nchi ambayo inakomboa. Angalia Bangladesh, kuna wamama wanalia, wamepoteza familia yao. Huko sasa ni mto wa damu. Watu wanaogelea kwa mto wa damu, hakuna maji, ni damu inapita. A lot of people wamedie. So wewe niambie hiyo nane nane utembei street biashara, unaona ni damu tu tupu kwa sababu ya kitu kidogo. Na hata bado cabinet haijapitisha, so watu wakufa, alafu cabinet itoe wale watu mliandamana for what reason, for what purpose? Watu wenye mlikuwa mnataka watolewe wametolewa, watu wamekufa, imewasaidia na nini? Si freedom mmepata? Nyinyi mlikuwa mnaandamana because of those people waondolewe kwenye cabinet, si ndio? That's right. Alafu sasa mmeandamana before hata bunge haijapitisha.
Watu wamekufa, tumepoteza kama watu milioni 3 wamekufa. Milioni 3 watu wamekufa. Alafu after that cabinet inapitisha, wanasema wale watu wameondolewa. Angalia tumepoteza watu wengi.
Nataka umpe ujumbe yule kijana manywele mingi ambaye umeweza kumtaja, na miongoni mwa watu ambao kwa kweli unahisi kwamba wako nyuma ya haya maandamano, unahisi kwamba hao ndio wanachochea zaidi vijana waweze kuingia kwenye street.
Mimi naweza sema kwa wale watu ambao wako nyuma ya maandamano, one thing, before ufanye jambo, angalia disadvantages na advantages. Angalia uzuri wake na ubaya wake. Na kila decision ambayo unaichukua kwenye maisha, kama ukijua ina gharama yake. Ukichukua maamuzi kama kipindi ambacho umefurahi itakucost. Ukichukua kipindi ambacho umekasirika itakucost. So mimi naweza ambia watu wenye wana inspire watu nane nane waingie kwenye street waandamane. That's not a good right. Tungoje kwanza cabinet ipitishe. Ikipitisha wale watu wengine kwa street, mko na reason. Sasa wale watu ambao wana inspire watu waingie kwa street waandamane, please find another solution. Angalieni kwanza kitu ambacho mnakifanya, kwa sababu sisi hatuko tayari kupoteza maisha ya watu. Wache kwanza president afanye kazi ambayo anafanya. Wache nini bunge ifanye kazi ambayo inafanya. And we need that one. Tunahitaji peace, amani na umoja ambao wamejitokeza. Wache hiki kitu kama kitapitishwa kujeni street. Kama kitapitishwa tukae tuendelee, shughuli iendelee kawaida. Bure vitu vingi vitasimama, education itasimama. Hapa damu itamwagika, nchi itatulia, magorofa zitachomwa. After kuchomwa, the next tutataka employment. Tumeharibu kazi zetu, tumeharibu maduka, tumezichoma. Employment tutapata wapi? Tutaanza kuwa wakimbizi. Utaenda Kongo ufunge boxer juu wewe.
Kazi ipo. Naomba ujumbe, utie ujumbe pale.
Ujumbe wangu ni kuwa sisi sote hii nchi ni yetu. Tusijaribu kuiteketeza, tusijaribu kuichoma, tuzingatie, tupende country yetu, kwa sababu Kenya huwa ina receive Wakenya wengi sana. Is the capital city of Africa. Hiyo ni kitu ambayo mnoa. Kenya kwa economy iko juu. Kwa nini tumalize economy yetu? Tutulieni kwanza. Huo ndio ujumbe ambao nawaambia, tulieni kwanza. Cabinet ipitishe. Ikipitisha tuingie street. Ikikosa kupitisha maisha yaendelee, freedom ipatikane. Wacha rais afanye kazi yake, na kama mtataka kumtoa mungoje 2027 ndio mumtoe. Lakini muachane mambo ati ya Ruto must go, nini hizo vitu mviondoe kwenye akili zenyu. Aenda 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 wapi? Akishaenda mulete nani?
Huyo kama Gen Z ambaye yuko kwenye ground, ungependa kumwambia nini rais?
Mimi naweza ambia rais, rais fanya kazi yako. Fanya kazi ambayo inastahili, na rais anafanya kitu ambacho kiko right. Kwa sababu Gen Z mimi naweza ambia kitu kigumu. Nyinyi mjatoa list ambayo mnaweza pea president aweke hao watu kwenye government. Mkuwapea, mnapea president wakati mgumu. President akiwaregesha mnaanza kucomplain, mmetoa list. Mngesema president nataka huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, muweke kwenye serikali. President akosa kumweka, kujeni street. Mbona mnapea president wakati mgumu? Wachaneni na president afanye kazi yake. Respect president. Kutusi president matusi mbaya mbaya muache. Kuita president majina mbaya hafai muache. Mkuwe na respect, tena ni kama mheshimu pia wazazi wenyu. Ati Gen Z full.
Kidogo kidogo tukimalizia, naomba tuzame kule Tanzania. Tumemwona ndugu yako Simba ameweza kumzawadi yule mwamba fulani katoto kadogo kutoka Uganda, anajulikana kama Tenge Tenge, takriban mamilioni ya pesa.
Milioni 1, sema milioni 1, acha kusema takriban milioni 1.
Sasa hiyo ni ya Kenya, kwa Kenya ni milioni 1, dola kama 10,000 hivi.
Oh. Aha.
Unalizungumziaje swala hili?
Unaweza lizungumzia one thing, unaona for the first time Tenge alimtafuta sana Diamond, alifanya more challenges za Diamond, but Diamond hakuwahi ona kitu. Ndio nakwambia usimdharau mtu. The next time utamuhitaji. Right now Tenge is bigger than Diamond, you know that.
Kweli?
Tenge ni mtu mkubwa sana kuliko Diamond. Na ni kuimba tu Tenge Tengelele Tenge Tenge hivyo tu, only that one is a content creator. But now influence yake ni kubwa sana kuliko ya Diamond. Ule dogo Dubai ana mashares zenye Diamond hawezi pata. So Diamond amepitia hiyo kupitia na anaweza pata more people, ndio ameamua kumzawadi Tenge. Ameamua kumzawadi kwa sababu ya kufanya more challenge zake na kufanya kitu ambacho inafanya. Na ndio ukiona mtu anafanya kitu yako most of the time, mpe shukrani, mpe maua yake. Kuna siku utamhitaji. Right now unajua kama Diamond angefanya hivyo, kufika bei ya ule mtoto ilikuwa ngumu sana. Milioni 1 hata juzi nimekuona naye hapa mkiwa na Diamond mnatembea tembea, mko na milioni moja moja, mnaingia hapo juu kidogo mnaitisha maziwa imeisha. Ndio ameamua kupewa ule mtoto. Si angempa kitu kama milioni 20 ama 50 million ama 100 million. Milioni 1 hata najua wewe haikutoshi. Mkweli urongo?
Kweli?
Na sasa hiyo ni kama amempea 50 bob Kenya shillings.
Ni kama amemchukulia tu yani hivi hivi. Angemzawadi huyo mtoto kitu ya maana, kitu kizito.
Kitu kizito.
100 million iko fine. Kumpea 1 million kitu yenye wewe unahonga makahaba wako, wewe ndio una zawadi mto. That's so bad. Haifai, haifai. Yeah.
Kazi ipo, nimekuwa nikihang out na anakwenda huyu mashuhuri daktari. Hadi wakati mwingine bwana, naomba kusign out.